Ni nani? Bibi yako ni rafiki yako sincerely au ni bibi pekee? Bwana yako ni bwana yako kweli au ni adui? Kilio kinyume chako. Na mara nyingi watu hawaelewi adui, na mnakaa na adui, wewe mwenyewe mnakula pamoja na adui. Adui anaweza kuwa baba yako, anaweza kuwa mama yako, anaweza kuwa wewe mwenyewe, unaweza kuwa wewe mwenyewe, wewe ni adui wa maisha yako, wewe ni adui ya wewe mwenyewe. Adui anaweza kuwa hata ni simba, adui anaweza kuwa hata ni nyoka, adui anaweza kuwa ni ugonjwa, adui anaweza kuwa hata ni bibi yako, adui anaweza kuwa ni bwanako, adui anaweza kuwa ni mtoto wako. Lazima tutafakari na tuelewe na tujue adui ni nani na rafiki ni nani. Tunakaa na watu tukiwaita marafiki na si marafiki, ni maadui katika maisha yetu. Na wakati ule maneno mabaya imefanyika, hapo wanafurahi, wanashangilia. Kanisani hata tunasema sisi ni washiriki wa JECH Workers Center, lakini wengine ni maadui wetu. Na wakati tutajua adui namna gani, aliye ndugu yako au dada au mshiriki au Mkristo, ni wakati ule watu wanashangilia, wakati ule uko na shida. Watu wote wale wanashangilia ukiwa na shida, hao ni maadui. That is number one. Adui ni mtu yeyote anashangilia. Akisikia uko na shida, anakuwa na furaha, anashangilia sana, akisema alikuwa anaona, anajiona, alikuwa anafikiria atashinda, alikuwa anafikiria yeye ndiye yeye. Huyo ni adui, jihadhari naye. Mtu yoyote wakati ule unapata shinda, hakijua anaenda anaelekesha hiyo maneno kwa mtu mwingine, machengenyo, huyo ni adui yako. Jihadhari na huyo mtu, hata kama ni baba yako au ni mama yako au kama ni mtoto wako au kama ni nani au nani. Lakini Mika, Mungu akanena naye akamwambia, kwa maana aliona watu wamefinyiliwa sana, watu wanateseka. Akanena haya maneno akasema, msifurahi juu yangu, e adui yangu, niangukapo nitasimama tena. Haleluya! Ambia adui yako siku ya leo, ewe adui, niangukapo nitasimama tena. Maadui wanafurahi wakati ule tumeanguka. Ukigonjeka hawezi hata kukutembelea. Hao wakati ule anakuja kutembelea, anakuja kuangalia kama uko karibu kufa. Akisikia ni mguu ataenda kuangalia, atakuja kuangalia kama iko karibu kukatwa. Anaenda nikisema, ye vile nimemuona huyo, kutoboa ni Mungu. Adui. Shetani ni adui na tunashiriki na yeye. Unashirikiana na shetani kufanya dhambi. Anakudanganya ujue ya kwamba moto wa milele na milele unakungojea. Anakudanganya wewe. Unashirikiana na pombe wewe. Ujue ya kwamba hiyo pombe itafanya ngoma yako iishe. Unashirikiana na mambo mabaya bila kujua ya kwamba hayo maneno mabaya itakuangamiza. Unashirikiana na shetani anakuambia usikuje kanisani. Ujui yeye alishindwa kukaa huko mbinguni, akaamua yeye mwenyewe hata kaa huko akaleta vita, mwishowe aliondoka. Adui. Hii hali ya kushiriki na adui ilianza zamani wakati wa Adamu na Hawa. Adamu hakujua shetani ni nani, alikuwa anafikiria ni rafiki yake, akamtembelea. Inaonekana si mara ya kwanza. Shetani alikuwa anatembea pale na maneno tofauti tofauti. Kuna rafiki wako maybe anakutembelea na mnaongea naye katika maneno tofauti tofauti. Maybe amekuingiza mpaka maneno ya WhatsApp, mnaongea naye, anakuambia vile uko so beautiful, anakuambia vile uko, anakuambia hiki. Wacha nikwambie, hebu jiulize, atakuhusia nini, atakuachia nini? Huyu rafiki wako unaita rafiki, umemchunguza? Kwa maana yeye rafiki yako ni yule anakuandalia mema usiku na mchana. Kuna mtu anakuja kama Delila. Delila alikuwa rafiki na alikuwa bibi wa mtu anaitwa Samsoni, na walipendana sana. Na Samsoni aliambiwa hivi, usiende huko, na kusikia akaenda. Wakawa marafiki.
Na mwishowe alimwangamiza. Haleluya. Angalia Naboth katika kitabu ya First Kings. Naboth alikuwa jirani wa mfalme na akawa na shamba alikuwa ameachiwa na baba yake, na ikawa ile shamba anapanda mizabibu, na ile mizabibu ilikuwa inazaa sana. Mfalme alikuwa na mashamba nyingi sana hapa na pale, lakini kwa maana ilikuwa karibu pale neighbor, akawa anashikwa na wivu. Hata jirani anaweza kuwa adui yako, anaweza kutamani kile uko nacho. Ndugu yangu na dada yangu, wacha kuamini watu wote katika maisha yako. Jirani yako, wacha kupata freedom kubwa na adui. Amina, hata jirani. Mpaka unamwambia mashida yako, unamwambia vile umelala. Maandiko nasema ya kwamba Ahabu mfalme alipendezwa na shamba. Sijui ni kitu gani jirani yako. Jirani ni nani? Ni mtu yeyote aliye karibu nawe. Anaweza kuwa ni mtu mnafanya kazi naye, anaweza kuwa ni mtu mlionana naye mahali, maybe kwa party, anaweza kuwa mlionana hata, anaweza kuwa ni hata ni daktari, hata anaweza kuwa hata ni ulienda kwa chama mahali, akatamani kitu chako. Na anakuja na njia ya ujanja, anataka mshare ile kitu chako. Maybe ni gari anataka umuuzie, na hiyo gari aliona tu ikiwa pale. Maybe alikuulizia wewe umetoka wapi, natoka umetoka wapi, ukamwambia nimetoka Murang'a mahali fulani, na ukaangalia, akaangalia, akaona ya kwamba hiyo area alikuwa anatamani la shamba. Na wewe unaanza kumwambia hiyo shamba yetu sijui nini, hatusikizani, unapeana habari yako mbaya. Ahabu wakati ule alitamani, maandiko inasema ya kwamba alienda akaanda akaongea na mwenye shamba. Mwenye shamba akamwambia, hakika wacha nikwambie, afadhali nife. Hii shamba ni ya ukoo yetu. Hii shamba niliachiwa na baba yangu. Na hii shamba baba alisema nisiuse. Na mimi siwezi nikauza. Ahabu mfalme akasikia vibaya sana. Alienda akakataa ukula. Akapewa ndia na bibi yake. Bibi yake alikuwa kahaba mbaya sana na alikuwa muuaji, Jezebel. Akaenda akamuuliza, bwanangu, ni kwa nini wewe ukuli? Umeletewa chakula juzi na jana, unakaa tu kitandani, ni nini mbaya? Kuna watu they are don't cares, wameshindwa na Jezebel. Hata ukiona bwana yako amelala, hata umuulizangi swali. Hata umeshindwa na Jezebel, mtu mwenye kuomba mingi ulimwengu. Hata ukiona mtoto wako amelala, hata utakangi kujua, don't care. Jezebel alikuwa amependa bwana yake sana na alikuwa anamtetea 100%. Tetea bwana yako, tetea bibi yako from today in Jesus mighty name. Tetea mtoto wako katika jina la Yesu. Wacha kumchukua tu just like that. Maandiko nasema ya kwamba akaenda akamuuliza, bwanangu, ni nini mbaya? Hujakula na hujatoka kitandani. Akamwambia, Nabothi, nimeenda kuongea naye maneno ya shamba lake, akaniambia hata niusia. Lili jambo limenipiga vibaya sana. Akaniambia, akamwambia, bwanangu, simama, oga, enda mezani, nikutengenezee tu mayai. Sema amen. Ule na unywe, I have a plan. Hallelujah. Kula na ukunywe. Hiyo kazi niachie mimi. Hata hivyo ndio unaona wauaji wanaua. Unaenda unamwambia, hey, mtu fulani ananisumbua, sijui nini, anakwambia, nipatie pesa kidogo, nikuletee kichwa hapa. Spirit ya Jezebel, roho ya tamaa, roho ya kuua, roho haina msamaha, roho ya kutamani vitu vya watu, roho hailali, kazi yake ni kutembea na kuangalia mali za watu. Ukienda kwa mtu unaenda, especially wamama wasema mara nyingi hatuna maneno. Unajua mzee hata aende aone nini kwa nyumba yake ana shughuli. Mzee bora tu aketi amke hata kiketi kwa sufuria. Haleluya. Wamama ndio nakuanga, yani wanapenda tu kwa intelligent na wanataka kuongeza mali yao na intelligent. Na ndio naona mtu anaitwa Hawa alikutwa na shetani, wakaongea, wakachengenya mpaka Adamu. Ati wachana na hiyo mzee ni mjinga sana.
Huyo hiyo shamba mimi nitajua vile tutakula hiyo matunda. Wakaenda, shetani anamwambia angalia vile iko mzuri. Angalia vile iko mzuri. Angalia zile mmepewa vile iko. Na kwa ajili ya akili kweli, ule mwanamke akaona ile matunda ni mazuri sana. Na akakubali akala. Na nyoka hakukula, kwa maana nyoka alikuwa anajua shida ile itatokea. Alikuwa anajua ataangamizwa mara ya pili. Akala. Akasema wacha bwanangu ni mjinga, hata hakuangi na lolote, hata hawezi akajua, hata hawezi kaota, bwanangu hata haotangi. Wakaenda, akaondoka akaenda. Nyoka alikuwa ameacha ujumbe, naye au akafuatilia ujumbe wa nyoka, akaenda akala haya matunda. And the same ndio unaona Jezebel anasikiza, anaona ya kwamba mimi nitaua, nihakikishe furaha imeingia ndani ya nyumba yangu, chakula lazima italiwa. Akaenda akaambia, maandiko nasema, hebu tuendelee kidogo. Jezebeli mkewe akamwambia, je, sasa wewe unaumiliki ufalme wa Israeli? Wewe unaumiliki, wewe ni mwanaume, wewe ni mwanamke. Wanawake siku hizi wamechanuka, wanaume siku hizi wamechanuka. Those are the language zile zinaongewa siku ya leo. Wewe unakaa hapa nyumbani tu, kazi yako ni kuletewa. Hii ni biashara kina nani? Toka kwako nikuwekee biashara kubwa. Toka kwako, achana na huyu bibi, mimi nitakuwa bibi mzuri. Wachana na watoto wako ni mikora. Akaambiwa, wewe mfalme namba ngapi wewe? Wewe mfalme namba ngapi? Na kweli akaanza kuona ni kama hajakamilika. Akaambiwa, ondoka mfalme, ondoka, ule chakula, moyo wako ufurahi. Haleluya, moyo wako ufurahi. I think hapo alimuhagi kidogo. Unamuona? Si unawaona wakiwa kwa nyumba? Alimwagi kidogo akamwambia, Mfalme Ahabu, nenda kula na ukunywe. Kimuthege kiuma. Kikaenda. Kikaingia sasa kikule, kikaletwa machapati pale, kianza kuchapa machapati pale, machai pale, mapombe, kikakula. Kikamuuliza my wife, come and tell me what's your plan? Kamwambia wacha nikwambie, just give me 10 minutes I'll come. Akaondoka akaenda haraka haraka. Ni huyo mwanamke ni mjanja. Hebu tuone ni wakina nani alienda kuchagua. Ondoka ule chakula, moyo wako ufurahi, mimi nitakupa shamba la mizabibu la Naboth Yezreeli. Hebu tuendelee namba. Basi akaandika nyaraka kwa jina la Ahabu. Yeye akachukua. Kuna watu wanapenda kutumia wengine sana. On my behalf, on my behalf, on your behalf. Simama wewe mwenyewe uongee wewe mwenyewe. Kuna watu wanapenda kutumia watu. Akachukua yeye karatasi akaandika on behalf ya mfalme. Aha. Akaandika nini? Akasitia muhuri, akaweka stamp ya ufalme. Akazipeleka zile nyaraka kwa wazee, kwa kuwa wenye na kwa watu wenye nguvu waliokuwa katika mji wake aliokaa pamoja naye Naboth. Haleluya. Wazee wenye nguvu. Wazee wale wanajua kuongea vizuri. Akiongea ni hivyo. Watu wale wanajua kuchenkenya, walimu wa machengenyo. Wale wanaweza kuharibu majina na jina la mtu. Wanaenda watu wanaketi ati yako kama mtu ni kama mtu bure, useless. Hiyo mtu hata watoto wake aliachilia. Huyo mtu useless. Hata kanisani ni mwizi, hata kanisani yako hivi. Hata huku njoo kila anafanya hiyo kama mtu kanakaa Githurai, na nyinyi mnajua Githurai ni kwa waisi. Kafutwe au katolewa kwa ofisi kapelekwa huko. Haleluya. Yaani watu wenye usujaa, wenye nguvu ya mambo, wale wanajua dhambi. Sijui kama wewe uko na nguvu ya kutenda dhambi. Sijui kama una nguvu ya kusambasha maneno na kwenda kuharibu majina za watu. Akaondoka namba 9. Akaandika katika zile nyaraka akasema, pigeni mbio ya watu kufunga, mukamketishe Naboth juu mbele ya watu. Tuendelee. Akawaketisha watu wawili, watu walaghai. Si watu wote wanaweza kufanya kazi mbaya. Walaghai.
Alichagua watu walaghai. Sijui kama wewe ni mlaghai wewe. Sijui kama mimi ni mlaghai ndugu yangu. Walaghai, they are don't care. They can do anything. They can speak anything. They have no limit katika maisha yao. Yeye anaweza kufanya nini? They don't care. Huwa tu wanakutwa na shinda. Hawaonagi shinda. Unapangiwa kwenda kuua mtu, wewe huoni kifungo au kuuawa, unakuta kurealize wakati uko jela au wakati ule unaenda kuuawa, umeshikwa unataka kuuawa, hapo ndo unasema nisamehe. Unadanganywa. Kama siku hizi vile wasichana wanadanganywa. Juzi kuna msichana alikuwa anaombea hapa Githurai, alichukuliwa tu na rafiki yake kwa ajili ya tamaa, Jezebel. Akaambia sijui waende wapi. Tumemwombea mwezi mzima. Saa hii amerudi, alipatikana lini? Niliambiwa lini? Thursday. Saa hii ni bubu, hata asikie anything. Sijui masikio imeenda wapi, hata haongei. Anaulizwa maswali hata haongei. Na juzi alimaliza form 4. Haone for miezi miwili. Hajulikani mahali aliko. Na shida ni nini? Shida tunaweza kuhukumu huyo mtoto. Shida ni mama yake. Mama yake alidanganywa na mzee akatolewa kwake, akaenda akaolewa mahali pengine. Huyo mzee hataki kuona yule mtoto msichana. Na msichana hataki kukosea mama yake. Akaona the best thing. Yule alikuwa anampenda akatoroka naye. Naye kumbe alitoroka na mtu kijana Freemason. Hallelujah. Alikuja akatupa huko Githurai. Ya chini na huko. Hajielewi. Mchana wa leo tunahitaji tujue kwamba Jezebeli yako na anafanya kazi. Jezebeli ni nani? Ni shetani. Ni vyema tuwa macho. Rafiki yake alienda akamuingiza kule. Saa hii ni kuandika pekee anaandika. Hasa ana sauti. Mama yake alikuja hapa, alikuwa analia. Alimwambia kuja kanisani, akamwambia hapana, sitaki kwenda huko. Akakataa. Alikuwa anapiga mayowe. Ikasemekana kwanza, akaja kuniuliza tutafanya nini? Nikamwambia achana naye kwanza tuombe. Jina la Bwana liinuliwe. Rafiki, lakini makosa tunaona ni msichana. Lakini mama yeye alienda akaolewa, akapata raha yake. Lakini haangalii watoto. Yule mzee anadhulumu watoto wake wale aliolewa naye. Msichana wa kwanza alipata mimba na huyo mzee. Huyu wa pili akasema liwe liwalo, hawezi kupata mimba na bwana ya baba ya mama yake. Ndio huyu yule tu aliye karibu naye ndiye alitoroka naye. Naye angalia. Kwa hivyo shida yote inaka process ndiyo ikamilike. Ili Jezebeli aambiwe maneno, kulikuwa na kasuri, kulikuwa na story behind. Ahabu alienda kutamani shamba la wengine, akataka kuichukua na aliichukua. Akarudi alienda akachukua, alienda akaandika, walaghai wakasoma ile barua na wakasema vile watafanya. Don't care, watu wajali. Let me tell you, the generation tuliye nayo ni generation imelaaniwa. They are not cares. Wewe nakuambia ndugu yangu na dada, wacha kwenda ukishikwa na askari unamwambia kwamba ukitaka kunipiga risasi nipige. Sama don't cares, hatakuua. Jina la Bwana liinuliwe. Haleluya. Mkikosana na bwanako, wacha kushinda kumwambia nigonge niue. My friend, utakufa. They don't care, some of them. Wakati ule bibi yako anakuambia nitakumaliza, mwambie, wacha kumwambia nimalize. Some of them, they are not cares. They are Jezebels. Na watakuangamiza. They have the plan. Watatafuta walaghai, na walaghai watakuangamiza. Ile barua ilipelekwa kwa walaghai, walikasoma na wakapanga mpango ili wastaki na kumshuhudia. Wakanena, umemtukana Mungu. Unajua Mwisraeli kutukana Mungu na mfalme Wacha vile hapa unakuta vijana wetu Gen Z wanatukana mpaka mfalme, wanamuita umbwa, wanamuita chochote. Wacha nikwambie, watoto wetu tuombeni watoto wetu wasilaaniwe. Just imagine unaweka mfalme, president, unamweka ako kwa jeneza. Tell me, baba yako ukikuta huyo mama, hata kama amefanya nini, hata kama walidivorce, ukute amewekwa kwa jeneza, utasikiaje? It is beyond. Watu I think hii kizazi kimelaaniwa. Unanichora nikuwa cartoon. Mimi ni sawa. Nichore kile utanichora. Niweke kwa jeneza. Lakini naweza kuwa wewe ndio utaingia mbele. Wacha nikuweke. Inaweza kuwa ndio mimi nitaenda mbele yako. Jina la Bwana liinuliwe. So tusije kusaidia shetani kazi. Hii barua ilipelekwa na ikapangwa vizuri sana. Na ikasemekana huyu jamaa tutaenda tuseme ya kwamba alitusi Mungu na akatusi mfalme, na ikawa ni hivyo. Mwishowe namba 11, wale wazee wa mji wake na walio wenye nguvu waliokaa mjini mwake wakafanya kama Yezebeli alivyoagiza, kama ilivyoandikwa katika nyaraka ilizowapelekea, ile aliwapelekea. Yale maneno yote ilikuwa imeandikwa katika ile nyaraka, katika ile barua. Walisikiza na wakatimiza yote. Haleluya. Ni maovu gani unaambia unaenda unatimiza katika maisha yako? Kwa nini unasikiza adui? Adui anataka kuua, mnashirikiana naye kwa nini? Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana liinuliwe. Haleluya. Juliet, naweza kuwa nakutaka na kuambia bwana yako si mwaminifu. Nataka tu urafiki na wewe. Bwana yako si mwaminifu. Hebu niambie. Bwana yako ni mbaya sana. Mimi ndio mzuri. Jina la Bwana liinuliwe. Mtu anataka bibi yako. Anasema hebu ule kasi yake ana shida kanisani. Ni vyema tuombe Mungu atupe hekima kutoka leo. Hawa hawajui kama ni vile maybe maandiko haijaandikwa, haijamalizia, imeandikwa nusu nusu. Maybe Jezebel kesi isije kutokea, maybe aliua hawa watu wote. Wale wanatumiangwa katika hali ya kuua ili kusije kuwa na ushuhuda mahali popote, wanamalizwa. Jezebel maybe hawa wasee wenye nguvu waliuawa wote, hakuna yule alibaki. Hallelujah. Number 12. Wakapiga mbio ya watu kufunga, wakajifunga bwana, wakapiga mbio mpaka huko, wakamweka Nabothi juu ya mbele ya watu, akawekwa pale, akahukumiwa. Mtu very innocent, mtu wa Mungu anahukumiwa sababu ya mali yake. Wakati tunaletewa mambo na watu, nyamaza kwanza, tafuta ukweli hii maneno, kwa maana Mungu akianza kumtetea hapo ndio kunakuwa na shida. Twende 13. Na hao watu wawili, watu wasiofaa, haleluya, wakaingia, watu wasiofaa, killers, wakaja na plan B, killers. Do you know hakuna kitu na happen katika ulimwengu hii kitu haijaplaniwa? Do you know adui anatuplania usiku na mchana? Do you know shetani anakuplania vile atakuangamiza wewe? Do you know umejua, umeangalia huyo rafiki yako, ujue ni mtu aina gani? Eh? Ujue ni mtu aina gani? Adui wako unaogopa maadui sana, lakini uogopi adui. I mean rafiki. Wabaya wakaitwa Bwana, wakaingia, wakaketi mbele yake, na watu wasiofaa, watu wale wasiofaa mbele yake Jehova, watu wasiofaa hata kidogo mbele ya watu, wakaketi pale. Hakuna mahali tunasikia kwamba tunasikia mhubiri akapelekwa pale, kuhani akapelekwa.
Hakuna mahali tunaambiwa ati ya kwamba mtu fulani wa maana akapelekwa, ni watu wasiofaa, watu wabaya wakaenda wakaketi pale, watu wakasema Nabothi ametukana Mungu. Pale pale Nabothi mtu wa Mungu akauawa sababu ya mali yake. Na yule mwanamke akarudi akamwambia bwanake, chukua shamba sasa. Naye baada, ukiendelea na hiyo maandiko, naye nabii alitumwa vile vile damu ya Nabothi ilimwagwa barabarani, ile ilimwagwa mchangani. Haleluya! Akaambiwa nabii akaja akasema vile vile damu ya Nabothi imemwagika mchangani, hivyo hivyo naye damu ya mfalme wewe mfalme hao italambwa na umbwa barabarani. Na hivyo ndio kulifanyika. Adui, wacha kucheza na adui. Adui ni mbaya sana. Ukiingia katika kitabu cha Waamuzi Kings 16, kulikuwa na mtu mmoja alikuwa anaitwa Samson. Alisalitiwa na bibi yake. Kings, I mean, Waamuzi 16 Kings. Samson alikuwa mcha Mungu na alikuwa mtu anajua Mungu sana. Akaenda akaoa bibi. Na wakati alioa ule bibi, yule bibi akawa anataka kutaka kumtambua zaidi. Mimi bwana yako anataka ukujua zaidi, au bibi yako anataka kujua zaidi. Akawa kutoka pale anataka kujua nguvu zake inatoka wapi. Huyu mwanamke alikuwa intelligent. Hakuna watu hutumiwa watu sio intelligent. Walichagua Wasamaria, walitafuta mine, walitafuta watu mtu very intelligent. Kings, niweke Kings. Judges, sorry. 16 verse 5. Uone mtu yeyote anaweza kuwa adui yako. Your enemy. Anaweza kuwa mtu yeyote. Yeyote, mtu yeyote. Nao wakuu wa Wafilisti wakamwendea, wakamwambia, ambembeleze apate kujua asili ya nguvu zake nyingi na jinsi tutakavyomweza kumshinda, tupate kumfunga na kumtesa, nasi tutakupa kila mtu fedha 1,100. Simama hapo kwanza. Amen. Angalia wanawake wale wasio waaminifu mpaka wanafanya bwana yake anauawa sababu ya mali ya ulimwengu. Mtu mnalala naye kitanda moja, mtu mnaongea naye lugha moja, mtu mumepata watoto nao, naye anakusaliti. Adui anaweza kuwa mtu yoyote. Ukisikia mtu yoyote anaongea maneno ya bibi yake au juu ya bwanake, anywhere, ni adui yake. Unakaa na adui kwa nyumba. Ni watu wangapi tumesikia wameua mabwana zao? Ni watu wangapi nasikia wanaua mabibi zao? Adui, unakaa na adui kwa nyumba yako. Siku ya leo ningependa Mungu ateremke na atende miujiza juu ya maisha yetu. Haleluya. Unakuta bwanako anaenda nakula na kunywa, anakuja nyinyi mnakula sukuma mwaka na mwaka, ati ni bwana yangu. Muombee siku ya leo abadilike in Jesus name. Tuacheni kukaa na maadui katika nyumba zetu, tuwaombee wabadilike kutoka leo. Bibi maybe yeye anaenda tu pesa zake, hata akifanya biashara leo apate pesa, hata huwezi kujua mahali anapeleka, na mko naye tu, maisha tu ni hivi. Kuna kitu nilikuwa nasikia wakati ule nilikuwa nimeingia class zamani ile 80s ya Biblia. Kuna mzungu mmoja alikuwa mwalimu, alikuwa anaitwa Tom. Alikuwa ananistua sana sababu nilikuwa kijana. Wakati all the time anakuja, tukisimama mahali kama ile parade pale shuleni, alikuwa ana introduce bibi yake, anasema, I am Mr. Tom, I'm Reverend Tom, and she is my wife and my friend. Nilikuwa nashangaa ni nini anasema my friend? Kuna mtu anaweza kuwa na bibi au bwana si rafiki yake, wanaweza kuwa anaishi namna gani? Rafiki yako. Bibi wa Samsoni hakuwa rafiki, alikuwa bibi pekee, alikuwa na siri zake. My friend, my wife and my friend. Nilikuwa nashangaa, nilikuwa kijana, sikuwa unajua sasa, nilikuwa nashangaa si kila bibi. Unajua mimi sasa, sababu hata sikuwa nimejiwekea msichana hata kwa nyumba, nione kama atanitusi aniite githeri. Nilikuwa nafikiria mkimaliza kupendana, ni moto moto ya kuotewa karibu. Haleluya, haleluya. Hakuna siku atakwambia wewe, wewe kendo kioru wewe. Wewe ni mboga cabbage sukuma. Wewe unakaa kama shosho yako. Wewe ni mbuzi. Haleluya, haleluya. Wewe hata ulisabu mtoto akona macho nyekundu kama sungura. Tena unashindwa si ni wake. Unajua mama mnatusi out of nothing. Nothing. Ati mtoto wako. Eh? Kama mimi naanza kuambia wasoro, kazi yako ni kuzaa watoto vijana vijana tu. Baba Yesu naye ndio huyu. Kazi yako ni kuzaa vijana wasichana tu. Unashika bibi yako unamwambia ndĩrenda ciana cia ihĩĩ. Simkanunue Gikomba na wanapatikana. Nataka wasichana wasoro. Jina la Bwana liinuliwe. Haleluya. Jina la Bwana liinuliwe. Unakuta mtu anatoroka kwake, anaenda kutafuta ule atapata naye wasichana. Unaenda unazaa murogi. Anakuroga ambao unakuja laini. Jina la Bwana liinuliwe. Unaenda unazaa adui. Unatengeneza uadui ndani ya nyumba yako. Eh? Delila alikuwa adui na Samsoni hakujua. Na Samsoni akajaribu kumdanganya, akamdanganya, akamdanganya, akamdanganya. Uongo ikafika mwisho. My friend, uongo huo inafika mwisho. Hakuna kitu hakina mwisho. Hallelujah. Mwisho akamwambia, my dear, my babe, my octopus, my shoe, I will tell you the secret. Siri yangu inakuwa kwa nywele. Delila akajua yes. Sasa Delila akalia ile tumachozi, ile tumachozi tukujifanya. Najua mama mnajua kulialia hapo. Wengine hapa alikuja. Unajua hapo ukitaka kucheka na kumaliza stress huwa unakuja siku ya Tuesday, ya Thursday unanisaidia hapa kujibu maswali. Utamaliza stress. Mimi niligojeka kichwa nikapona, nikagojeka masukari nikapona, nikagojeka mgongo nikapona, na maliziongo ma stress hapa. Unasikia mtu anakuja na pastor, mimi nilichapa mpaka machozi ilikwisha. Jina la Bwana liinuliwe. Unaweka tiki. Sasa mpaka unamwambia ndio uone ule mwenye kupigana. Hata nyinyi wa mama mnakuanga waoga sana. Sasa mtu kama mimi naweza kupiga mama Kagoro? Nilikuwa nakushika wapi? Haleluya. Bibi yake ni mkubwa kama mama Kagoro. Kamutu ni kama Pastor Muriuki. Ananiambia huyu ndio baba wa Mbui.
Sasa ukikaangalia unacheka unaanguka. Kale kanachapa. Haleluya. Haleluya. Kuna mwingine nilimwambia wewe fanya hivi. Nilimwambia bandara kama mtu kama hao kakutishe wakati ule amelala kalia kichwa. Hakataamuka. Alikataa. Jina la Bwana liinuliwe. Haleluya. I think alishikwa na uoga. Sasa mtu unaweza kushika hivi useme 1 2 3. Kaenda kaanguka kwa baba wa boy. Ndio unakataa ku. Jina la Bwana liinuliwe. Haleluya. Ukitaka kumaliza masesi kuja hapa siku ya Thursday. Yaani utaambia vitu mpaka una ndio unaonaga huwa anacheka naanguka. Sababu unaambia vitu vingine unaona hapana. Delila, bibi. Haleluya. Delila. Delila. Haleluya. Delila anasaliti bwana yake. Delila akawa ndio adui ya familia yake. Na wakati ule bwana yake alimtoboa macho na kutoka pale shinda ikatokea. Bwana yake akatamani kufa. Na wakati alikufa kutoka pale muri kitu akawa au ni hapo sasa. Acha nitengenezee mpaka saa ile itakuwa mzuri. Haleluya. Imagine Delila akahakikisha ameua mpaka mwishowe ndiye alikuja kuregret baadaye. Waliachwa na kijana, na yule kijana aliishi akitamani baba yake. Kwa hivyo aliishi na uchungu mwingi sana. Siku ya leo ningependa wacha kukaa unajifanya kwamba simba ni rafiki yako, nyoka ni rafiki yako. Jihadhari siku ya leo katika jina la Yesu. Tuombeeni familia zetu kutoka leo. Kama kuna mahali shinda inatokea, tuombeeni ndio mabibi zetu na mabwana tusikizane, tuwe roho moja, tuwe tunaongea lugha moja. Haleluya. Amen. Angalia mtu anaitwa Daudi, kijana wake watatu. Absalom. Absalom wakati ule Daudi anaenda kupeana ufalme, na Absalom ndio naye amepanga jamaa yake, mtoto wake. Mtoto akawa kinyume, akawa adui wa Daudi, mtoto wake watatu. Na akaleta shinda ati ya kwamba yule Daudi alikuwa amechagua na ule Mungu alikuwa anapenda atachukua ufalme Solomon. Absalom alileta shida kubwa sana. Mtoto wako, kuna watu watoto. Kuna the other day niliangalia kwa YouTube nikaona baba wamepanga na bibi ya kijana wakaua wa hapa Nyeri, wakaua kijana sababu ya pesa na wakapelekwa kotini. Sijui kama wametoka hawajatoka even today. Mtoto analeta fujo. Mtoto anaweza kuwa adui yako. Siku ya leo tuombeeni familia zetu from today in Jesus name. Hallelujah. Mtoto anakuwa hataki kukuona na wewe ndio umemzaa. Hataki kusikia, hata anataka vile atakuua sababu ya shamba. Ni wangapi wameuawa sababu ya shamba? Mtoto wako anakupangia mpaka anapanga vile kichwa itakatwa kama ya Naboth, yende ikatupwa huko mbali. Adui ni mtu mbaya sana katika maisha. Adui, jitenge na adui. Wacha kuassume adui amebadilika.
Nyoka kazi yake ni kutema mate na kumeza na kupoison. Na itabadilika, itakuwa pastor my friend. Simba, hakuna siku ile mtakaa na simba hati ya kwamba sababu mlikosana na mtu. Haleluya. Haleluya. Unajua unaenda kama sasa ni marriage, unaenda kuoa, unaona watu wanakuambia na ujihadhari, hiyo kijana nimekuona naye alikuwa ni mbaya sana, au huyo mchana ni mbaya sana. Uwasikii, nasema ni wivu. Unakuja kusoma na yako, unaambia huu ni adui, alifanya kitu fulani na yule mwingine, na hapo ndio nataka kurudi. Adui ni mbaya. Adui ndiye amefanya wewe maisha yako ikae the way you are today. Adui ugonjwa. Ukishikwa na homa my friend, tafuta njia yote upone kwa haraka. Huyo ni adui. Ukisikia mtu yoyote ameongea maneno yako mabaya, jua huyo ni adui. Ukiajiri mtu akuibe, wacha kutengeneza urafiki naye, huyo ni adui. Weka kando, maandiko imetuambia tuwaombee. Ni adui. Unajua tunaishi kile kinafanya unaona hata maisha inaisha kwa haraka. Ni kwa assume mtu fulani alibadilika. Unajikuta katika shida. Mnaachana na mtu alikuwa girlfriend yako, boyfriend, baada ya miaka mnakutana, anakuwa rafiki tena. Niambie the pain aliye naye. Ile kitendo atakutendea my bro, dada yangu, utashangaa. Tujue ni adui ni kusema nini. Hakuna mahali Yesu anaketi na shetani, na hakuna mahali mwanadamu ataketi na shetani. Sababu gani? Baada ya shetani kuanguka, Mungu alitengeneza kiti kile mwanadamu ataketi kikawekwa mbinguni, na ndio tunajengewa na Yesu pale juu mbinguni. Zile nyumba zilikuwa za shetani, hiyo maestate iko mbinguni, ilikuwa ya shetani. Lakini wewe unajifanya vile shetani alibadilika, atene muhonoku, atene mufatithie, agetwa Johana. My friend, atakumeza ushangae. Adui, an enemy. Mtu alikuwa anasema atakuua, na ndio sasa mnaongea naye. My friend, you are not serious. Mtu alikuambia akakwambia utaona. Na ndio tu unaanza kutafuta urafiki na yeye, na alikuambia my friend utaona tu. Watu hawajui adui ni kusema nini. Ni lini mshawahi kusikia hata in the book of Job chapter 1, usiweke, nitakuonyesha, nitakwambia ili utaweka. Hallelujah. Utanitafutia John chapter 6 verse 64. Hallelujah. Amen. Job chapter 1, shetani wakati alionekana mbinguni my friend, na chapter 2, hata Mungu alistuka. Alimuuliza, wewe umetoka wapi? Na wewe ulisi mtu. Hata mtu anatoka, ndio unaona hata mtu anatoka kanisani anarudi. Hastahili kupewa anything, hata kupewa mahali pa kuketi. Kwanza keti na huko, hata kama alikuwa anaongoza muli, ni aketi huko. Kwanza tujue alikuwa wapi. Haleluya. Jina la Bwana liinuliwe. Si unaachwa na mzee, anaenda huko anamaliza mwaka, anarudi unampikia, anarudi ile kitanda tu ndio mnaingia na yeye mnalala. Utaki hata kujua ni kusema haleluya. Mwathani agocwo, ugoka kanitha, Mwathani agocwo. Unaanza ile mimi sitakangi kusikia vile because sasa imekuwa wimbo mpaka ya wachawi. God is good all the time. Mimi nasikianga hivi, ni nani kwanza amesema hivyo? Nisamee. Nilikuwa nataka kutoka. Imekuwa hadithi ya hata ya wachawi. Ngai nĩ mwega hingo ciothe. Na jana nimelala kwa mchawi. Dada nakuja Mwathani agocwo. Ngai akĩte kĩama kĩnene. Mũthuri ũrĩa twahoyagĩra mĩaka 8 nĩ aracokire. Ule mzee tulikuwa tunaombea miaka 9, 8 amerudi. Na yu Ngai nĩ mwega. Ngai nĩ mwega.
Saa hiyo jamaa ukimwi iko mpaka kwa nywele. Saitani ashindwe. Ukimwi iko ndani hata kwa nywele. Siku mbili tatu tunaanza kuona vile ulikuwa unatembea hivi, tunaanza kuona unatembea hivi. Siku hiyo ingine Kastoni ni kama kale kama konde. Niliambia mwingine hapa Ndanda January, nilimwambia Ndanda amerudi. Kwanza mwende muangaliwe. Aliniambia ndugu, mimi naamini ukimwi huwezi kanishika. Mimi am beyond. Mimi imani yangu ni kubwa. Jina la Bwana liinuliwe. Juzi alikuja na mandawa akaniambia, Pastor, nimekuja tuombe hizi dawa, najua Yesu ni mshindi. Karibu nimwambie mimi nikiona shetani sitakangi kuenda mbele, nikiona simba sipendi kwenda mbele ya simba, natakaga kwenda nyuma yake. Hata amulisi ulikuwa wapi? Hata hiyo siku githeri iwezi kapikwa. Muthee agiukire ni chapati. Shabashi. Ukithondeka shabashi. Mwathani wa moyo nĩngũcũthĩrĩirie na ngakwehoka. Na hii Githurai ina maana mbona hapa Murang'a. Huyo alikuwa ya Githurai hapa na ametoka Murang'a. Watu wa Murang'a tuombeni sana in Jesus name. Hallelujah. Pastor, nimekuja na hizi dawa hata sitaki sionekane, tuombe. Nilienda nikaangaliwa nikaonekana, lakini mzee yake ni mbaya sana, tuombe. Najua ya kwamba imeingia ile inaitangwa ile kali, sasa imeingia AIDS. Yangu ni ukimwi tu. Sasa mimi hata najua ukimwi na AIDS. Mimi sijui simba na simba. Jina la Bwana liinuliwe. Hallelujah. Kuniambia ati diabetes 1 na diabetes 2 mimi hata sijui zote ni za mama moja. Shetani ashindwe. Hallelujah. Na mama ako very strong. Ananiambia nitaishi sababu ya Yesu. Nikasema na kweli watu hawajui hadui. Bandara umuulize swali alikuwa wapi? Mwingine anadanganywa anaambia bwana alikufa. Na hutaki kumuuliza alikufa kwa nini? Na anaweza kuwa hata yeye alimuua na wewe ukufe. Tujue ni maandiko kutoka leo Jesus name. Hallelujah. Mtu anaitwa Daudi aliteswa na kijana yake mpaka akashindwa kulala. Hakulala kwa nyumba asiuawe. Kwa maana kijana ametengeneza jeshi pande ile. Wale wanasema ndiye atatiliwa mafuta. Naye ako the other side anasema ya kwamba nami nataka kutilia Solomon mafuta. Shida ikatokea. Ndugu yako anaweza kuwa adui, dada yako anaweza kuwa adui. Hallelujah. Kabla hujamniwekea John, nataka tuangalie maneno ya Genesis 27 verse 6. Genesis chapter 7. Mama yako anaweza kuwa adui. Kulikuwa na vijana wawili. No. 27. Not 7 but 27. Genesis 27. Hallelujah. Ni nini inaendelea? Waya moto imetoka mbali, imetokea wapi? Hallelujah. Amen. Kumbukeni maneno ya mtu anaitwa Rebeka. Rebeka alikuwa na vijana wawili. Mmoja alikuwa anaitwa nani? Alo, alikuwa anaitwa nani? Yakobo, na mwingine? Esau. Wote walikuwa wa mama moja. Mama yako au baba yako anaweza kubadilika anakuwa adui. Rebeka alipenda Yakobo kuliko Esau. Na akasikia baba yake akisema ya kwamba Anataka kubariki firstborn, na kwa anapenda firstborn. Why? Na ndiye yeye alikuwa amemsaa. Ni kwa nini na ndiye alikuwa amemsaa? Ni kuona aliona hana mwili ya kutosha ya kubarikiwa, ndiye abadilishe baraka za firstborn siende upande wa secondborn. Na akaenda akabadilisha, akaambia Yakobo, fanya hivi, nimesikia baba yako akisema ya kwamba anataka kubariki ndugu yako, na mimi kwa maana ameondoka ameenda, nenda chukua mbuzi pale, chinja hiyo ngozi, weka mikononi mwako, na urudi uvae mavazi yake, na uende akiweka mapua kwa mkono wako au kwa mavazi, utakuwa unanuka kama Esau. Na kijana akamwambia, mimi naogopa. Hebu sikiza. Rebeka akamwambia Yakobo mwanawe akisema, angalia, nimesikia baba yako akisema na Esau ndugu yako akinena, niletee mawindo ukanifanyie chakula kitamu nile na kukubariki mbele za Bwana kabla ya kufa kwangu. Basi mwanangu, sikiliza sauti yangu kama nitakavyokuagiza. Mpaka hapo kwanza. Haleluya. Sikiliza sauti yangu, sikiliza maneno yangu kwa yale maneno nitakayekuagiza. Angalia, au ako na watoto wawili na ana wengine. Mama anakuwa adui wa mtoto wake. Esau ni kwa nini anachukiwa? Hakuna mahali tunasikia Esau alifanya mabaya, Esau alifanya hiki na kile. Ni kwa nini anachukiwa? Haleluya. Ukiona mama yako amekuwa au baba yako amekuwa adui yako, be very careful. Wacha abaki akiwa baba, asiwe rafiki. Wacha awe mama, asiwe rafiki. Haleluya. Urafiki inakuwa imeisha na hakuna upendo katikati yenu. Be very careful. Hebu imagine baraka ni nini? Si afadhali kupokonywa shamba unabarikiwa. Esau anadharauliwa kwa nini na mama yake Rebeka? Na anaambia mwanaye wa pili Yakobo, nisikilize na utende vile nakuambia. Tuendelee. Na nenda sasa kundini ukanitwalie mwana-mbuzi wawili walio wema, nami nitawafanya chakula kitamu kwa baba yako namna ile apendayo. Kisha utampelekea baba yako apate kula ili kukubariki kabla ya kufanya kufa kwake. Yakobo akamwambia Rebeka mamaye, Esau ndugu yangu ni mtu mwenye malaika na mimi ni mtu laini. Labda baba yangu atanipapasa nami nitakuwa machoni pake kama mdanganyifu, nami nitaleta juu yangu laana la si baraka. Haleluya. Angalia hii maneno yote. Hii ni kazi ya mama. Wacheni kutrust everybody. Tuacheni kutrust watu wote. Mama yako anaweza kuchukia na wewe unajua na unajifanya vile anakupenda. Wacha akae akiwa mama yako, lakini ujue vile utakaa naye. Ikiwa baraka zinabadilishwa na wewe unajifanya vile unapenda hiyo boma, unajifanya badala uende ununue kashamba ujijengee, unaenda unajenga kinyumba kikubwa, na hiyo shamba ilipewa dada yako, ilipewa ndugu yako. Wakati anakufa anabadilisha everything. Unakaa hapo ukilia ukihangaika. Tujue ni maadui kutoka leo katika jina la Yesu. Haleluya. Okay, kuna wale hufanya hivyo because maybe mtoto anamtesa. Unahama au unabadilisha. Lakini hakuna mahali tunasikia kwamba Esau alifanyia mama yake vibaya. Alimchukia tu na akaondoka akapata baraka na akaondoka akaenda. Mwishowe yule mama yako au baba yako maybe hata umfanye nini, at the end of the day ni laana. Haleluya. Ni kwa nini huyu mtoto anadharauliwa? Unadharau mtoto wako kwa nini? Na wewe ndio umemzaa mpaka wengine wanajua. Kwa nini unadharau Unafanya bwana yako anadharau wale watu wamezaliwa upande wenu au upande wako au upande the other side. Kwa nini hao watoto ni wako? Unachagua watoto kwa nini? Usikae kama Rebeka siku ya leo. Utengeneze watoto wako ni maadui. Haleluya. Haleluya. Nashukuru Mungu. Hakuna mahali tunasikia Yakobo alienda kwa mazishi ya mama yake. Hakumzika. Alikufa hata hakuelewa. Yakobo alikuwa kule kwa mateso for 20 years. Jela miaka 20. Akiteswa na Labani. Yule hata alikuwa amedharauliwa, hakuna mahali tunasikia alipata shida. Alioa vizuri na kakaa vizuri. Nataka kukuambia asubuhi ya leo au mchana leo, hata kama mama yako au baba yako hakukubariki, Jehova atakubariki. Utapata mazuri na Jehova atakubariki. Baraka za Mungu ndio za maana kuliko ya mzazi, sababu alikudharau bure, hataki ukuona. Jehova atasimama na wewe. Baba yako alimtupa akaondoka akaenda kulea familia nyingine. Ngoja baraka sababu aliye juu mbinguni. Baba atakubariki na atakupeleka mbali. Hata kama hampendi nyinyi, kuna yule aliye juu mbinguni. Na kama unadharauliwa na baba yako na mama, wacha akae aishe akiwa baba na mama yako, si rafiki yako. Ujue hivyo siku ya leo. Ameingia katika klasi ya adui. She or he can do anything. Hakikishe maisha yako imeharibika. Nataka kuongea juu ya kanisa sasa, nimalize. Niwekee John chapter 6 verse 64. Kuna mtu anaitwa Judasi. Lakini kuna wengine miongoni mwenu msioamini, wasioamini. Kwa maana Yesu alijua tangu mwanzo ni nani asioamini, wasioamini, naye ni nani atakayemsaliti. Tuendelee. Akasema, kwa sababu hiyo nimewaambia ya kwamba hakuna mtu awezaye kuja kwangu isipokuwa amejaliwa na Baba yangu. Haleluya. Kuna watu wako kanisani hawajajaliwa na Mungu, sio Mungu aliwaleta kanisani, akina Judasi. Sijui mimi ndio Judasi au niwe Judasi. Judasi walikaa na Yesu kwa miaka 3. Katika wanafunzi wakati walitumwa mara ya kwanza katika Biblia walitumwa 72. Judasi alikuweko, alikuwa mmoja, alikuwa anatenda miujiza. Akarudi akatuma 12. Judasi alikuweko. Na Judasi alipata tamaa ya pesa, mwishowe akamsaliti Yesu. Wakristo wenzangu, tuacheni kusalitiana kutoka leo katika jina la Yesu. Tuacheni kuwa na uadui. Unadharau mwenzako, ndani yako unamdharau. Why? Kwani wewe ni Judasi? Kwani ilikuwa imeandikwa hata kwamba the generation hii tuko naye utasaliti mtu mmoja mpaka afukuzwe kanisa au mpaka kanisa iishi, atoke kanisani. Judasi alimsaliti bwana wake. Kuna watu wanasaliti hata wale wamewaajiri. Unakuta unatengeneza njia mpaka anaangamia. Unasaliti mpaka pasta wako mpaka anaangamia. Unasaliti hapa chairperson au chair.